Napenda tena kuchukua nafasi hii ili kuleta kwenu fundisho ambalo nimeliandaa wakati huu. Basi kwa yule ambaye ni mgeni kwangu, napenda kusema ya kwamba nimekuwa nikifundisha mambo ya umoja wa nyumba, ama vile ambavyo waume na wake wangepaswa kuishi katika nyumba. Nimewahi kuelezea juu ya makosa kadha wa kadha ya waume na wake ambayo wanapaswa kurekebisha ili kuweze kuwa na amani nyumbani. Kwa mfano, nimefundisha makosa ya mwanamume kama 17 na mwanamke nimefundisha makosa kama 15. Na kusudi langu ama kile ambacho nimepanga kufanya ni kufundisha juu ya makosa 104 ya waume na wake ambayo wanapaswa kurekebisha ili kuwe na amani nyumbani. Upande wa mwanaume kuna makosa 60 na kuna mwanamke naye upande wake ni makosa 48. Lakini mpaka sasa upande wa mwanaume nimefundisha makosa 17 na ya mwanamke nimefundisha 15. Na hayo mengine yaliyosalia kwa neema ya Mungu nitaweza kufundisha. Sitaki kurudia yote ambayo nimefundisha, lakini nataka niseme ya kwamba leo ninataka nizungumzie juu ya amri ya 8. Na nataka nieleze kwa nini Mungu akatoa amri ya 8. Kulikuwa na kusudi gani ya kutoa amri hiyo? Haisemi maneno mengi, lakini ningetaka tuelewe hayo mengine mengi aliyotaka mwanadamu ayajue ni yapi. Amri hiyo ya 8 inapatikana katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 15. Inasema usiibe. Usiibe. Lakini Mungu aliposema usiibe, hiyo amri haikuelezea ni nini na nini Mungu anakataza mwanadamu kuiba. Lakini kulingana na uchunguzi wangu katika Biblia, nimekuja kuelewa ni nini na nini Mungu alitaka mwanadamu asiibe. Kwa hivyo, unaweza ukauliza mbona ninafundisha juu ya amri? Nataka niseme ya kwamba kusudi la kufundisha mambo ya amri ni ya kwa sababu katika Biblia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 4, naomba nisome kwa lugha ya Kiingereza kisa ni tafsiri. Inasema, whoever sins is guilty of breaking God's law, because sin is a breaking of the law. Narudia tena, whoever sins is guilty of breaking God's law, because sin is a breaking of the law. Kila atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Dhambi ni uvunjaji wa sheria. Na dhambi sote tunajua ya kwamba ndio itawafanya watu watupwe katika ziwa la moto, ndio itawakataza kwenda mbinguni. Na ndio sababu Yesu akaja ili atuokoe katika dhambi. Yeye akaja akaishi sawasawa na sheria vile imefundisha. Hakutaka kuivunja, maana alijua ya kwamba akivunja amri hatakuwa mwenye dhambi, na mwenye dhambi hawezi okoa mwenye dhambi mwingine. Kwa hivyo, wapendwa mnaonisikiza na kunitazama wala ataangalia video yangu, nataka niseme ya kwamba Mungu aliposema usiibe, alitaka kuonyesha ya kwamba ukiiba utakuwa mwenye dhambi. Na kama utakuwa mwenye dhambi, basi mshahara wako utakuwa ni mauti. Paulo alipokuwa anaandikia Warumi sura ya 6 na mstari ule wa 23, Warumi 6:23 inasema, 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo Mungu hakutaka tupokee mshahara wa dhambi, ndio sababu akatoa amri na akaandika kwa kidole chake mwenyewe. Kwa yule ambaye hajawahi kunisikiza nikielezea hayo, nilisema ya kwamba katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 na mstari ule wa 18 inaonyesha ya kwamba Mungu mwenyewe aliandika amri zake kwa kidole chake mwenyewe. Kutoka 31 mstari ni ule wa 18. Niruhusu niende pale, ingawa sitasoma maneno mengi kuhusu sheria. Nataka niseme ya kwamba amri hizo ambazo Mungu aliandika, mojawapo ya hizo ndio inasema usiibe. Niko Kutoka 31:18 nasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Mungu akampa Musa mbao mbili za mawe. Ndicho niliwaambia kwamba mbao hizi mbili za mawe, ubao mmoja ulikuwa na amri nne ambazo zilimlenga Mungu na ambazo mwanadamu alitakiwa kutimiza ili aonyeshe pendo lake kwa Mungu. Mbao ile nyingine ilikuwa na amri sita ambazo mwanadamu alitakiwa kutimiza ili aonyeshe pendo lake kwa mwanadamu mwenzake. Sasa zile za Mungu nne, ukivunja mojawapo huwezi kamatwa, lakini hizi zinazohusu mwanadamu ukivunja utakamatwa. Kwa mfano ukiiba utakamatwa, aidha unaweza fungwa ama kuuawa. Lakini hapa Yesu alisema ya kwamba kuna muuaji ambaye anamtambua kuwa ndio muuaji wa kwanza. Katika Yohana sura ya 10 alitaka kuonyesha ya kwamba shetani ndio muuaji wa kwanza. Yohana 10:10 inasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wana uzima kisha wawe nao tele. Sasa mwivi huyu ambaye anaiba ni shetani. Alikuja akaiba madaraka ambayo Mungu alimpatia Adamu ya kuwa mtawala wa dunia, akamnyang'anya na akawa mtawala wa dunia. Kuna wezi aina mbili, kuna mwizi anaiba kwa kuvisia, ama kuna mwizi anaiba pasipo kuonekana, na kuna mwizi mwingine anaiba kwa kunyang'anya. Sasa shetani ni mwizi ambaye alinyang'anya, alikuja akanyang'anya Adamu utawala wa dunia na akawa ni mkuu wa dunia. Sasa ndiyo Yesu alisema ya kwamba huyu mwizi haji kwa sababu nyingine ila ni kuiba na kuua. Sasa huyu shetani alikuja akaleta mauti. Ndivyo tunasoma kwa Biblia ya kwamba shetani ndiye alileta mauti, lakini Yesu akaja kuleta uzima wa milele. Sasa Biblia inasemaje? Kuna wizi. Nataka nieleze wizi unahesabiwa kwa nani na nani, au ni nani mwanadamu anaweza kuhesabiwa kwamba anaibia. Mwanadamu anaweza kuibia nani na nani? Wa kwanza, mtu ambaye mwanadamu anaweza kuibia, wacha nisimuite mtu lakini seme Mungu. Ukienda Malaki 3 fungu la 8 nasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mwanaibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Naomba nirudie fungu hilo tena. Je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Kwamba mwanadamu anahesabiwa na Mungu ya kwamba ni mwizi kwa kumuibia zaka na dhabihu, yani zaka na sadaka. Zaka ni fungu la 10, yani 1 kwa 10. 1 kwa 10 ndio inahesabiwa kuwa ni ya Mungu. Hiyo hautakiwi kuitishwa na mchungaji ama mhubiri, ni we mwenyewe utapeleka kanisani. Lakini anasema tupeleke wapi? Usidanganywe na mtu akikwambia ati tuma tuma, la. Lakini Mungu asemaje juu ya zaka na sadaka ama fungu la 10 na sadaka? Anasema ninyi mmelaaniwa, niko fungu la 9 Malaki 3. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mungu anasema tupeleke fungu la kumi na sadaka kanisani, si utumie mchungaji kwa simu yake, la, kulingana na Biblia. Maana mchungaji sio ghala la Mungu, mimi sio ghala la Mungu, mimi ni mtumishi, lakini Biblia inasema ya kwamba watumishi walipwe na fungu la kumi. Watalipwaje? Mshirika apeleke fungu la kumi kanisani, ndio ofisi inayosimamia kanisa itoae ama ichukue mafungu ama fungu la kumi iliyoletwa pamoja na sadaka iliyoletwa, waweke kwa hazina, kisha wagawie wahubiri. Basi huo ndio mpango wa Mungu. Sawa. Sasa tutafanya nini? Ukipata hela, ukipata mali, toa fungu la kumi, peleka nyumba ya Mungu wewe binafsi, pasipo kuitishwa na mtu, peleka, maana ni agizo la Mungu. La usipopeleka ule, Mungu anasema wewe ni mwizi, ni mnyang'anyi. Kwanza si mwizi, anasema ni mnyang'anyi. Mwanadamu atamuibia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Kwa nini nasema ni unyang'anyi? Ni kwa sababu unachukua kile umepewa. Mungu amekupa 10 na unapaswa upeleke moja. Usipopeleka itakuwa umemnyang'anya kila amekupatia. Hakuitisi 9, anakuitisa 1 kwa 10. Si 3 kwa 10, si 5 kwa 10, ni 1 kwa 10. Sasa ndio tumekwisha ona ya kwamba unaweza ibia Mungu, lakini ndawa ni kulipa. Peleka katika nyumba ya Mungu. Sasa nani mwingine tunatakiwa kutomuibia? Warumi sura ya 13 fungu la 7 nayo inaonyesha ya kwamba ni vema tulipe ushuru. Usipolipa ushuru utahesabiwa kwamba umeibia serikali. Serikali inakuwa maskini kwa sababu ya watu kuwaibia ushuru, kutolipa kodi. Nchi yote inapokuwa maskini inakuwa maskini kwa sababu ya watu kutolipa kodi. Kwa hivyo usipolipa kodi wewe utahesabiwa umeibia serikali. Sasa ndawa ni nini? Ni ulipe. Haya, sasa tumekwisha. Sasa nani mwingine wa kuibiwa? Ama mtu akiiba anatakiwa afanye nini? Ndio, sasa nasema hivi. Enda pamoja nami katika Kutoka 22. Ukienda Kutoka 22 inasema ya kwamba ukiiba basi urudishe. Ukifanya nini? Ukiiba urudishe. Kutoka ni ile 22 fungu la kwanza mpaka la 4 inasema mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja au kumuuza atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja na kondoo 4 badala ya kondoo mmoja. Kwamba ukiiba ng'ombe ya mtu na uuze ng'ombe hiyo basi utalipa na faini ya ng'ombe 5. Ukiiba kondoo utalipa na faini ya kondoo 4. Huo ndio mpango wa Mungu. Ndio. Alafu lipi lingine? Sasa ukiibia Mungu fungu la 10 rudisha. Ukiibia serikali kodi peleka. Ukiibia mwanadamu na upatikane umeiba ng'ombe utalipa na ng'ombe ingine 5. Ukiiba kondoo na upatikane utalipa na kondoo zingine 4, faini ya kondoo 4. Alafu tena nini? Wizi mwingine ambao tumekatazwa ni kutouza kitu kwa kipimo kilichopungua. Unaweza ona mtu anakata mkebe ule wa kuuza aidha maharagwe ama mahindi ama ndebe, basi anauza na mkebe ambao ni pungufu, uliopungua. Huo ni wizi. Lakini kile ningesema ni ya kwamba Mungu anaona ukikata mkebe uuze na mkebe ambao hautoshi, basi Mungu atakuhesabu ya kwamba umeiba. Sasa ni nani atakaa katika kilima cha Mungu? Zaburi 15 fungu la kwanza nasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiye singizia kwa ulimi wake, wala kumtendea mwenziwe mabaya, wala kumsengenya jirani yake. Sasa sikia, mtu Aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, mtu wa haki. Sasa unapoibia mwenzako unamuuzia kwa mkebe uliokatwa, kwa ndebe iliyokatwa, basi wewe utaonekana wewe si mkamilifu, maana wewe si mwaminifu kwa ndugu yako, kwa dada yako. Hutakubaliwa kuingia katika hema ya Mungu kwa sababu wewe si mtu wa haki. Ndiyo, inasema nani atahesabiwa kwenda katika kilima cha Mungu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Sasa unapouza kwa mkebe uliopungua, wewe usemi ukweli, unaonyesha ni mkebe wa kweli, lakini si wa kweli, unasema uongo. Utahesabiwa umeibia ndugu yako kwa kumuuzia kitu kwa bei ambayo haitoshi. Ndiyo, sasa nilikwisha sema ya kwamba mtu akiiba na akipatikana ameiba, kama ni ng'ombe analipa na zingine 5, kama ni kondoo analipa na zingine 4. Sawasawa na neno hilo, ukienda Ezekieli naye usidhani ni nabii mmoja alitumwa kusema. Ezekieli 33 fungu la 14 mpaka 16. Ezekieli ni 33 14 16 inasema, tena nimwambiapo mtu mwovu, hakika utakufa, kama ukigairi na kuacha dhambi yake na kutenda aliyo halali na haki, kama mtu mwovu akirudisha rehani na kumrudishia mtu mali yake aliyomnyang'anya, akisifuata sheria za uzima, asitende uovu wowote, hakika ataishi hata kufa. Kama umeibia mtu, mrudishie. Unaweza kuwa umenyang'anya mtu mshahara wake, mrudishie. Mtu amekupatia ndeni, mrudishie. La sivyo utahesabiwa kwamba umemuibia mwenzako ambaye alikukabidhi mali ambayo hukuweza kumpatia, na wewe utakufa na hutakuwa na uzima. Sasa hebu nije kwa familia. Kwa familia nikienda kwenye kosa la 16 la mwanamke, wanaume waliniandikia wakasema ya kwamba kosa moja la wanawake ni kuwaibia, kuiba pesa ya mume. Lakini kwa nini naibiwa? Kwa nini mama anaiba? Anaweza kuwa ana njaa, watoto wana njaa, una pesa na umpatii. Sasa wao watamuongoza kukuibia na si halali akuibie. Unaweza kufanya mkeo kuwa mwizi, maana una pesa humpi anunulie watoto chakula, wana njaa na unazo. Kama mwanaume mwingine aliomba pesa, nilisema hilo tena, lakini si katika video hii. Nikasema mume mmoja akaomba pesa na mkewe, kwa maana hakutaka kutoa zote mke aone, akaingia kwa choo ili kutoa ile noti ndogo. Sijui ni Mungu ama shetani, zile pesa zote zikaanguka kwa choo. Akaita vijana bila kuwaambia ni nini kimeanguka, ili wachimbe choo, akiwainda atawalipa kitu, yani kando kando ya choo, ili akamate zile pesa. Na kweli alizikamata na akatoroka. Sasa mbona unafanya hivyo? Mke wako ni wako, pesa unazopata we mume ni zako na mkeo. Mali yako we mume ni yako na mkeo. Nirudie tena, mali ulio nayo wewe baba ni yako wewe na mkeo na watoto. Unatafuta kwa ajili ya mke na watoto. Sasa kutompa mkeo pesa mpaka unamlazimisha kukuibia, hayo ni makosa. Umefanya kosa na umemwingiza kwenye kosa. Inawezekana alikuomba ukakataa, ndio sababu akakuibia. Kwa hivyo usifanye mkeo kuwa mwizi. Ndio, na siambii mama akaibe, lakini naangalia, lazima kuangaliwe visababu. Hata mtu akistakiwa kotini, kunaangaliwa ni nini ilifanya mtu akafanya hivi. Hata Mungu mwenyewe anaangalia mwenye dhambi, kwa nini akafanya hivi? Hata kama hakuna excuse ya kufanya dhambi, Mungu anaangalia kwa nini huyu akafanya hivi. Na ndiyo sababu Biblia inasema ya kwamba sisi tu wanyonge. Yesu akaja akaishi kama mwanadamu, akaelewa unyonge wa mwanadamu, na kwa hivyo anaweza kutuokoa. Lakini lini? Tunapomwendea, kumulilia na kuungama na kutubu kikweli. Kwa hivyo sasa sisemi mwanamke aibe, lakini nasema wewe mwanaume usilazimishe mkeo kuiba. Kwa hivyo katika familia mke usiibe mume. Na wanaume kuna wengine wanaiba, hasa wale walevi. Anaiba maharagwe, anaiba mahindi, anaiba panga, anapeleka kule kwa pombe. Huo ni wizi, ni mbaya.
Sasa hiyo ni kama kujiibia. Ukiiba maharagwe ya mkeo au mahindi ya mkeo, utanyang'anya watoto chakula, utawafanya wakae kwa njaa, watakosa chakula kwa sababu ya pombe ambayo hukununua kuwaletea. Kwa hivyo hata katika familia kuna wizi. Baba anaibia mama vitu anaenda kuuza, ama anaiba vitu vya mama anaenda kupatia wazazi, ama anaiba vitu vya mama anaenda kupatia ndugu zake. Hiyo si sawa. Kwa hivyo tukitaka familia iwe sawa, wewe baba usiibie mke, wewe mke usiibie mumeo. Sasa kuna wizi mwingine mbaya. Sasa kuna watoto wanaibia wazazi, kama wazazi wengine wanakaa ng'ambo, kama mama mwingine ambaye analaani mtoto kwa kumuibia hela ya miaka 10 alipokuwa kule Uarabuni. Wazazi wengine huku, ama ndugu anatumia ndugu yake pesa, anamtumia pengine amjengee, yule ndugu pesa anapeleka mahali pengine. Yule ndugu akipiga simu anakuja, kama mwingine alipiga simu anakuja. Baada ya kutumia ndugu yake pesa nyingi amjengee, akaambia ndugu yake, sasa nakuja kuona nyumba umenijengea. Basi kufika Jomo Kenyatta International Airport, ndugu yake akamlaki na gari alilokondi la wezi. Wakachukua ndugu yao wakaenda akamuua pande Mombasa. Lakini kwa neema ya Mungu yule mtu alikamatwa. Wizi katika familia, ndugu anaibia ndugu, ndugu anaua ndugu, dada anaibia ndugu. Wizi katika familia, hayo si mapenzi ya Mungu. Na ndiyo sababu Mungu amenituma niweze kuleta ujumbe kama huu. Kama wewe baba unaibia mkeo, acha. Kama wewe mama unaibia mumeo, acha. Kama ninyi watoto mnaibia wazazi, muache. Lakini watoto wengine anaweza ibia wazazi kwa sababu wazazi wamewatesa. Kama wale anakaa sehemu za miraa, inaweza kuwa mzazi anauza miraa, anakosa kusaidia mtoto mpaka analazimisha mtoto kwenda kuiba hiyo miraa. Hayo ni makosa. Mzazi, usifanye mtoto wako kuwa mwizi. Fanya haki yako kwa mtoto, mpe haki yake, kwa sababu katika ninapomalizia katika Warumi sura ile ya 13 inasema usindaiwe, usiwiwe, usindaiwe, usikubali kuwiwa, Usiache ndugu akakuwia. Ni fungu la 8 Warumi 13. Warumi 13 na lile fungu la 8 inasemaje? Hebu niende pale anapoenda kumaliza. Inasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ametimisha sheria. Usiwiwe, usindaiwe, usikubali mtoto akundai haki yake, usikubali mkeo akundai haki yake, usikubali. Yani nirudie tena, nianze kwa baba. Mama, usikubali mkeo akundai haki yake kwa kutompa, wala mke usiache mumeo akakundai haki yake kutompa. Ninyi wazazi msiache watoto wakawandai haki yao kwa kutowapa. Wapeni haki yao. Baba, mpe mkeo haki yake, wape watoto haki yao. Mama, mpe mumeo haki yake. Mama, wape watoto wako haki yao. Mambo haya ya kuibiana katika familia yamevunja boma nyingi na yamefanya hata mauaji kutokea. Ndio, kuna hata watoto wanaua wazazi. Kuna wazazi wanaua watoto kama matokeo ya kuiba. Kama mwingine kule Tharaka Nithi, mzee aliua mtoto wake kwa sababu alikuja na panga akitaka kumuua. Nduguye mkubwa akaja kuokoa baba. Huyo mtoto anataka kuua baba, akakata nduguye. Baba akanyang'anya yule kijana ambaye amekuja kumvamia na panga, akamkatakata akamuua. Tuache hiyo na Mungu atatuokoa. Hebu niachie hapo, nikiahidi ya kwamba hizo amri zingine zimesalia mbili nitakuja fundisha na mengine mengi. Na ukitaka kujajua mengi ambayo nimefunza, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utapata mengi ambayo nimefundisha na utafaidika. Na pia ukitaka nikifunza fundisho likujie mara moja, naomba usubscribe. Na washukuru wote walio subscribe kwa sababu kama fundisho hili nimefundisha, nikisa kutuma litaingia kwenye simu yao mara moja. Haja yangu ya wewe kusubscribe ni kwamba ningependa upate mafundisho mengi ambayo yatakuwa kama hazina kwako na ambayo yatakuongeza hekima ya kumjua mengi zaidi. Yatakuongeza hekima ya kumjua Mungu zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu aendelee kuwatenda mema. Kwa neema ya Mungu nitakuja fundisha hizo amri zingine zilizosalia. Asanteni sana.